Lakini sisi tunaambiwa sisi wanawake tunapenda sana ile ya kujipiga picha. Tunaona hii ndio umemaliza, unajipiga picha kila ukikaa na ukienda hata mashughulini unaona wanawake tu wako hivi kila saa, unaona. Sasa unajipiga picha ile picha alafu unairusha, na zimetokea kesi nyingi sana mbaya sana sisi wanawake, zimetuathiri sana, kwamba mtoto mwanamke anafanya mambo yake alafu anaambiwa picha, kisha anairusha picha, hata kama ni ya watu wawili. Haya mambo haya hayana siri. Si kweli kwamba ni mambo ya watu wawili, wewe na yule ambayo mmefanya, mmerushiana, nafika pale. Ndio maana wenzetu kuna sheria huko ambazo zinazuia, yani katika nchi nyingine zinazuia ile interference ya privacy kwenye masuala ya mitandao. Yani ambayo ninasikia kwamba hawa kumbe kuna watchdog ambaye anajua na privacy yetu, kila kitu chetu kimo, wanakiona, kuna watu wanakiona. Kwa hiyo lazima wakati tunapoadhimisha siku ya mwanamke duniani tuanze kutafakari na kuona namna gani tunatumia fursa ya teknolojia au ya kidijitali ambayo itatusaidia katika kukuza biashara zetu, lakini kukuza ustawi wa jamii yetu. Tukiendelea kutumia kama mazoea ya udaku, saa nyingine udaku ni mzuri kwa sababu unapata kucheka, unafurahi ya, lakini saa nyingine hauna maana, haukunyanyui wewe kiuchumi, unakupa tu information ambazo wala huwezi kuzitumia pahala popote.
Hiyo kama Warrior Women Foundation sisi tunasema logo yetu ni kwamba keeping the door open, yani kuacha mlango wazi. Mlango upi? Mlango wa fursa. Yani anayekuja na fursa aona inamfaa achukue, ukiona haikufai iache, lakini tusikae kwenye mlango kuzibia watu wengine, kwa sababu Waswahili wanasema ukiuliza nini mwauza nauza atakipata lini. Kwa hiyo na hizi hapa tumewakusanya watu wenye fursa ili wawafike wajasiriamali na wenzetu hasa kutoka Zanzibar ambao tumeona mwamko wao ni mdogo kuchangamkia fursa. Wanataka kila kitu wakabidhiwe mkononi.